Good people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za mchana wapendwa. Sasa saa ngapi saa hizi? Sasa ndo nimewaletea chakula sasa saa 5, saa 5 kama saa 6 kasoro hivi. Ndo nawapa Sasso chakula sasa. Nimehakikisha wametibua hilo pumba lote, yani wamecheza sindimba zote hapo. You see? Unaona hapa ndo pale kwenye dishi pale. Unaona kwenye dishi hapa? Umeona anamwaga? Wewe angalia tu alafu kuwa shahidi. Umeona anamwaga hapa? Mimi huwa siwezi kuja kukuambia kitu hapa kama sijakifanyia kazi. Kuku hapa unaona wanamwaga. Yaani kama kitadondoka ni kidogo katika kusukumana, lakini wakishaingia wengine ndani wanakula, wanatulia. Wengine wanasimama nje wanakula kama ambavyo mnawaona. Hawamwagi. Hawamwagi, nataka nikwambie. Na wengine ndo wale kule wanacheza jogging wale. Wanafurahia, yes, msosi huo akitoka wale zamu yetu. I'm telling you jamani, mambo vipi, mko poa? Nawapenda sana kwa kweli, nawashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kutembelea chaneli yetu. Yaani si kitu cha kusema kwamba yani sichukulii poa. Sichukulii poa, nathamini, yani nathamini, na you are making me happy. As I'm making you happy, you are making me happy too. So leo Jumapili unajua eh? I'm all alone. Haya makopo yenu haya mimi naikaga tu mpembeni humu. Wale humu. Wakija kula wanakula kwa uhakika yani. Makopo mengine hayatoi chakula vizuri. Ndio changamoto yangu hapa. Mengine hayatoi chakula vizuri, ndio maana nayachukia mimi. Hivyo yani. Wanakula vizuri sana. Baada ya hapa tutatafutana kwenye maji tu. Sasa wewe unatafuta nini huku? Unataka kwenda wapi wewe? Unaona keji inavyopotea? Keji inapotea, yani inapotea potea yani. Nina kazi hapa ya kuandalia mazingira mazuri zaidi. Wanapendeza eh? Wewe hebu drop comment yako hapo chini, unawaonaje? Wanapendeza? Unawapenda ukiwaona hivi? Ah, sasa nikwambie siri sasa, siri yangu sasa. Wakishafika hivi mwezi mmoja hivi, waangalie tu kwa karibu. Unaona alivyokuwa mkubwa? Huyu mtu akichukua hawezi kwenda kumfuga. Ni rahisi sana kwake kwenda kumfuga. Kuhakikisha chakula kiwe bora, kuhakikisha anapata maji safi na salama, lakini kuhakikisha anapata antibiotics. Unanisikia? Hapa sasa wamefika mwezi. Jumatatu kesho, Jumanne kesho kutwa wanafunga mwezi. Wakifunga mwezi na wachoma chanjo ya ndui baada ya siku mbili tatu mbele. Nikisha wachoma chanjo ya ndui, mteja akija anataka sasa namuuzia shilingi 12,000. Upo. Namuuzia 12,000. Nikimpunguzia sana 10,000 kwa mwezi mmoja. Kwani broiler tunauza shilingi ngapi sasa? Unashangaa? Kwani broiler tunauza shilingi ngapi? Nitamuuziaje 5,000? Huyu kuku toka nimempokea kifaranga, huduma zangu, huduma za mfanyakazi, huduma za watoto wangu, chakula, chanjo, Antibiotic, eka eka zile, unafikiri 10,000 inatosha? Haitoshi. Inabidi uuze hata 15,000. I'm telling you. Hapa tumeshamaliza stress zote. Yeye kazi yake ni kwenda kulisha tu. Na huduma ndogo ndogo hizi, na kwa sababu ameshapata huduma zote, hata maradhi huyu hata wasumbua sana. Na achotakiwa yeye kwenda kumpa grower mwezi mmoja, alafu akishampa grower mwezi mmoja, aendelee kumtunza kuku wake vizuri sana. Mimi hapa 12,000, bila 12,000 sijakupa huyu kuku. I'm telling you, bila 12,000 sijakupa huyu kuku. Na sitakupa hivi, nitakupa mpaka nimchome chanjo ya ndui ndo nitakukabidhi. Nitakwambia acha hela. Wakishapata chanjo ya ndui nitakupigia njoo beba mzigo wako. Unanisoma? Ndio hivyo. Yes, I am the one to sell it, to plan the price, eh? To plan the plus price. Sio mteja. Mteja hawezi kunipangia bei bwana. Watu wanasema mteja mfalme, where, how? Sio kila mahali mteja mfalme. Dukani tukienda kununua nguo ndo mteja mfalme. Upo. Ndio hivyo. Wewe si uende, makelele ya nini? Si uende. Unafikiri kila mtu ana uwezo wa kununua, wa kufungua hilo geti? Labda ni mzee. Unaona bwana? Mambo ndio hivyo. Unaona anaenda vizuri eh? Unawapenda eh? Njoo nikuuzie, njoo na shilingi 12,000. Ukitaka temba, ukitaka jogoo nitakupa, lakini ni 12,000. Natangaza rasmi bei 12,000 Sasso mmoja. Njoo chukua. Wakitimiza miezi mitatu mtu anataka kuja kununua nyama, siuzi chini ya shilingi 25,000. Utawaona watakavyokuwa, mwenyewe utakubali. Utawaona watakavyokuwa, mwenyewe utakubali. Ya, mimi ndo Madam Rose. Okay, kweli. Sasa unaona huyu kuku? Unaona huyu kuku alivyokuwa mkubwa? Njoo ushike wewe. Unataka kuku? Sawa, wewe na wewe unaambiwa ufungue geti, wewe huwezi kufungua geti wewe wakati hapa nyumbani kwako kabisa. Kwani nani hajatoa? Si nimesikia nani ametoa huko? Mama nani sijui? Mama Mudi.
Mama kaniambia.
Wifi yangu kakwambia uje hapa. Wifi yangu kakwambia uje hapa. Njoo chagua mwenyewe kuku. Mimi ningekuchagulia huyu hapo, umeona ameonyesha mgongo, nyama nyama ziko wazi huyu. Huyu. Huyu anayeruka ruka wa mbele ndio ningekuchagulia yule. Lakini ingia bila viatu. Acha viatu vyako hapa. Aka katoto ka wifi yangu aka, ndio maana nimekaruhusu kaingia. Yule anaenda mfuatilie yule. Eh. Hilo ndo lenyewe hilo. Hebu muinue juu. Si umemwona? Wewe mwenyewe si umemwona? Umelizika naye au unamshika mwingine?
Ah, huyu mwingine.
Haya. Cash money, cash money my baby. Asante. Mwambie mama asante.
Ah.
Umeona eh? Wamekula kula wamechoka. Baraka, lete maji mwanangu, kuku ana kiu hawa. Wamekula kula wamechoka sasa.